Kama inaleta shida, lakini swali kuu, Mr. President, ni je, hii Vision 2030 vile Kibaki aliweka mmeikamilisha? Kwa sababu saa hii tutafika 2030 hatuna mahospitali, hazina madawa, watoto bado wanasoma chini ya mti. Mr. President, nakuomba kabla tufike 2060 vision, tunajua uko na neema na wajibu mkuu ya Wakenya. Tafadhali shughulikie hii mambo ndogo ndogo ya hospitali, security na mashule. Tunataka shule bora, usalama bora, kila kitu ikuwe ni bora, ndio tuende Vision 2030. Nikiingia hii mambo ya two term na one term, juzi nimeona presidential candidate wa opposition ameulizwa tu swali rahisi ya SHA, alishindwa kujibu, anatuambia devolution. Kama huyo ndio anasimama na Ruto, Ruto saa 12 uko ndani ya State House, hapo ndio unaendelea kukaa.
Asante sana.
Juu Kalonzo hakuna vision, hakuna, ana vision na Kenya. Ati wanatuambia ati ako na experience. Haimaanishi ukikua ndani ya siasa miaka yote wewe uko na experience. Kalonzo, tafadhali badilisha mienendo yako ya siasa. Kama ni kurudi shule ya siasa, tafadhali rudi huko, jipange mapema. Juu kama ni kutoa Ruto, sioni. Mwingine anaitwa Sifuna. Sifuna aliambia watu ati hakuna maendeleo na Ruto anafanya. Juzi ameenda kwa Kalonzo hapa Tseikuru Airport, ameland kwa airstrip, hata ameshtuka ya Ruto, hata ameshtuka.
Amelandi kwa airstrip ya Ruto.
Ndio kumbe anajua Ruto anafanya maendeleo. Alikuwa anafikiria ni mdomo tu, na bado kiwanja tunafungua very soon. Hapa Talanta tunaifungua baada ya wiki 2 tunafungua Bomas.
Kabisa.
Hii Bomas hii, na nataka kuambia watu one term, tuliwaambia hii Kenya ndio tunataka kuonesha hii Kenya kiongozi President Ruto sio lazima mchague, lakini tutamwapisha, na tuliwaambia tunamwapisha mchana mkiona na
Tunaingia
Live.
mtaona kwa TV, mtaisikia kwa redio.
Dei dei.
redio.
Mtaisikia kwa redio. Niko na mambo mingi lakini juu masaa ni machache, spika unaweza malizia.
Wandai atazima stima yote.